Alivyokuja yeye saa 3 ile tukamfungulia. Tulivyomfungulia ule mlango uligoma, kinanili kimoja cha funguo kilikatika, jino la funguo lilikatika, tukashindwa kufungua. Marehemu ndo akatufungulia mlango. Alipotufungulia akaendelea na shughuli zake za nini, za kupika, kubandika maji ya kuoga, kwenda nanili kuoga, kurudi hapa na kuendelea na shughuli zake mbalimbali za kuhusu kulala. Sasa mimi nilikuwa sijui kama mwenzangu hapa palikuwa na kakigai fulani kalikuwa kanakaa hapa, na ambapo ndo alikuwa anaotea moto kwa majira ya kirudi kazini, hata mtoto anamkolezea moto anamwekea hapa. Nikajua kipo, kumbe mwenzangu alishakichukua alikiweka ndani, akachukua shuka la watoto huko ndani chumbani kwa watoto akaenda nalo bila mimi kujua kilicho niko jikoni anashughulika na ya kwake, sina hili wala lile. Akaniambia mimi nachaji hiki kiredio na kile cha kunyolea kile kinyozi kile, naenda kuchaji kile. Nikamwambia sawa. Mimi nipo jikoni. Nilipomaliza pale nikamwona, nikamwambia mimi naenda kulala. Akasema sawa, tangulia, ila milango usifunge. Nisifunge milango? Na huo si ndo kinanili kiliharibika kile kinanili kifunguo jino moja lilikatika. Kwa hiyo nikawacha mlango wazi ule, na huo akasema uache wazi. Nikaacha wazi, mimi nikaingia kula, nilirudishia, lakini sio wazi kabisa. Mimi sikujua kama ameandaa hivyo vitu, shuka, sijui kikigai ametanguliza kule, nilikuwa sijui chochote. Nikalala, kuja niamke asubuhi, sio kawaida yake. Na mimi nilipitiwa na usingizi. Mbona leo yupo hivi tofauti? Ngoja niende kwenye gari saa 12:30 hivi kuelekea kwenye saa 1 kasoro. Ngoja niende. Nenda pale naita mtu haeleweki. Naita hivi hamna kitu, milango yote amelock ipo juu. Nikakimbia moja kwa moja huku kuangalia kile kijiko kile alichokuwa naota moto hapa. Nikasema ina maana alichukua jiko akaweka moto akaenda nao kule juu. Hapa sidhani kama atakuwa yupo hai. Lazima atakuwa, ni lazima limemkuta jambo. Ikawa hivyo, nikaanza kufanya mawasiliano na mdogo wangu huyu. Sasa huyu mtoto wake huyu alikuwa simu haipokelewi. Nikakimbia kwa jirani, nikaomba msaada, nikasema sijui mtatusaidiaje, ikashindikana. Ilibidi nipige simu ofisini kwao, nikapata namba ya yule mdada sales wake. Nilipopata ile namba nikamgea taarifa, akasema ina shida tunakuja. Ndipo wakaandaa kuja, huyu jirani akawaandaa mwenyekiti na balozi, wote wakaja kuangalia tukio.
Tukio hili nikapigiwa simu na mke wa marehemu ambaye ni Catherine Haule, akaniambia, mdogo wangu njoo nyumbani, kuna tatizo. Shemeji yako tangia aingie jana kwenye gari akiwa na kigai cha moto hajaamka mpaka sasa yuko hapa, hebu kimbia uje. Nilipotoka Nazareti Njombe nikaja Mji Mwema hapa Benite, kweli nikakuta baadhi ya watu hapo wengi, tukaanza kuulizana mpaka mwenyekiti wa mtaa alikuja, wakaja viongozi wa mtaa na polisi. Hatimaye mwili wa marehemu tukauchukua mikononi mwa polisi tukiupeleka mochwari. Nilipigiwa simu majira ya saa 1 asubuhi. Kilichotokea, mama marehemu hajasimulia kikubwa, yetu aliniambia mume wangu alipotoka kazini akiwa akirudi akaja nyumbani akachukua maji akaenda kuoga akala chakula. Hatimaye mimi nipo chumbani, mwenzangu akachukua moto akakoleza kwenye kigai akatoka nao Ule moto pamoja na blanketi kubwa akibeba kwenye gari akaenda kujifunika. Alipojifunika, mke wa marehemu akashtuka, mbona mume wangu harudi mpaka saa hizi? Ndipo akaanza kuita majirani na kusema, jamani, mume wangu mpaka saa hizi sielewi, hebu njooni muangalieni kwenye gari. Na gari ameloki ndani, funguo zote zilikuwa ndani, uwezekano wa kufungua haukuwezekana mpaka walipokuja polisi. Marehemu ni mwenyeji wa Songea, kata ya Matimila, kijiji cha Liula. Ni gari ya kampuni ya Kitulo Maji.
Wanakwambia kwa nini alichukua jiko la mkaa na kuingia nalo kwenye gari?
Ama hakika mke marehemu hajaeleza kigezo kikubwa, sijui nini kilichotokea, isipokuwa na mimi nilikuja kwenye tukio na nikakuta kweli mwili wa marehemu upo kwenye gari, hatimaye ukachukuliwa na polisi na kupeleka mochwari.
Ni kawaida kukuta moto kwenye gari?
Hapana, ila sijui kwa sababu mimi niko mbali na dadangu anaishi huku, siwezi kuelewa kiundani zaidi, isipokuwa tu nikapigiwa simu uje ushuhudie tukio limetokaje, na hivyo ndivyo lilitokea.
Mimi ni kama jirani tu na sehemu anazofanyia kazi mke wa marehemu. Na mimi nimeamka asubuhi katika shughuli zangu, nikapigiwa simu na mke wangu, ambao mke wangu mimi anatoka Songea. Tukawa yaani tuseme tunaishi kama ni ndugu na hawa ndugu wa marehemu. Nikapiga simu na mke wangu pale kwamba hivi Tadei amefariki, amekutwa amefariki akiwa kwenye gari. Basi na mimi nikaahirisha kazi yangu ya bajaji nikaondoka. Nikamfuata wife kazini, mke wangu mimi nikamfuata kazini, ndio kuja mpaka hapa. Hapa tunakuta hapo polisi. Polisi wa upelelezi wako wanafanya kazi zao. Kwa hiyo kusubiri kidogo kupata story, ndio tunakuja kupata story kwamba marehemu aliingia na moto kwenye gari. Na lengo la kuingia na moto kwenye gari ilikuwa ni kuchaji hiyo simu pamoja na redio. Lakini sasa hatuelewi ilikuwaje kuwaje mpaka ikampelekea kulala kwenye gari. Japo hata mimi mwenyewe siamini kwamba mtu anaweza kukaa na moto kwenye gari. Ndio tumesikia leo tu kwamba mtu alikaa na moto kwenye gari. Je, alidhamiria au kuna shida yote ilitokea usiku labda kwenye familia? Si.
Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wa Njombe kwamba wakati huu ni wakati wa baridi, na wakati wa baridi wananchi wamekuwa wakitumia sana majiko haya ya mkaa ambayo yana sumu ile ya mkaa. Kwamba mwaka 2021 matukio yaliyoripotiwa kwenye kituo cha polisi ambao watu wamekufa kwa sumu ya mkaa walikuwa ni watu wawili 2021, 2022 wameripotiwa watu watatu kufariki, lakini 2024 mtu mmoja. Kwa tunaendelea kutoa wito kwamba wakati wa usiku na wakati huu wa baridi wananchi wasitumie sana majiko ya mkaa wakati wanapotaka kulala.